Mwendesha mashtaka wa nchini Hispania amedhamiria kuona mwimbaji wa Colombia Shakira anafungwa jela kwa miaka 8 kutokana na shutuma za kukwepa kulipa kodi ya kiasi cha Euro milioni 14.5 ambazo ni takriban shilingi bilioni 33.2. Mapema wiki hii mwimbaji huyu amedaiwa kugomea ofa iliyotolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka ya kumalizana na kesi hiyo. Anashutumiwa kushindwa kulipa kodi ya kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2014, kipindi ambacho Shakira amedai hakuishi Hispania. Nyaraka za mwendesha mashtaka huyo ambazo shirika la Reuters zimeziona zinasema kuwa Shakira alikuwa mwananchi wa kawaida nchini Hispania kati ya mwaka 2012 na 2014, na Mei mwaka 2012 alinunua nyumba jijini Barcelona ambayo ikawa nyumba ya familia yake, mpenzi wake Gerard Pique na mtoto wao wa kiume aliyezaliwa nchini humo mwaka 2013. Nyaraka hizo zinapendekeza Shakira ahukumiwe kifungo cha miaka 8 jela pamoja na faini ya zaidi ya Euro milioni 20 iwapo atapatikana na hatia. Bado tarehe ya kusikilizwa kesi hiyo haijatajwa. Mwakilishi wa Shakira amedai kuwa mwimbaji huyo anajiamini kuwa hana hatia na anaichukulia kesi hiyo kama kukiukwa kwa haki zake. Shakira mwenye miaka 45 amesema ameilipa mamlaka ya mapato ya Hispania Euro milioni 17.5 ambazo alikuwa anadaiwa na kwamba hana deni lolote. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni mwezi mmoja baada ya Shakira na Pique kutangaza kuwa wameachana.